Alafu ile kitu iko, tunafaa tuelezane ukweli. Gen Z tulitokezea kwa barabara, watu wakaicha.
Spika, hao ni wakina nani hao? Bwana, hii bunge haina order bwana.
Inaitwa nilikuwa na edit sasa nime
Spika.
Wafanye kazi yao, turudi hata kwa uchaguzi tujue kama mnashindanga. Hiyo ndio ilikuwa the surest way. Alafu ile maneno mengine, hii maneno ya kusalimiana tunamaliza this term. Hakuna kusalimiana tena. Juu sisi wa Kenya tumejanjaruka. Najua mtaki ukweli usemwe, acha tuende kwa chapati saa hii. Mimi nataka kuambia hivi, mlituambia mnatengeneza chapati milioni 1. Sisi kama Wakamba ile biashara tuko nayo, mtuwauzie dengu, mkule nayo chapati, hakuna kitu kingine.
Wanjala, Wanjala.
Juzi nasikia mkisema oh, Kalonzo alionekana State House. Sisi hatuwezi kufuata mzoga. Nyama yenye imeoza sisi hatuwezi kufuata. Na kama ile nyama iko na Ruto ndo inafanya tufuate na hizi, acha tuitupe. Sisi tunajua kwenda mawindoni, tunajua kuwinda na sisi tunajua kuwinda na tunaua. Kama tunaua swara, tunaua tunakula. Sisi hatutaki swara ya kupewa. Hapana. Sisi tuko na numbers.
Hatutawapea.
Sisi hatutaki kusalimiana na mtu ndo tupewe vyeo. Hapana, tunaweza enda kwa msitu tuwinde tupate hizo vyeo.
Kweli.
Alafu nikimalizia, mimi nataka kusema hivi. Nyinyi SK Macharia alituelezea vizuri, akatuambia 2020, alituhesabia juu ya time, sitaongea sana, lakini atuhesabia from 2007 mpaka 2022. Tuanze na hii ya 2022, mlikuwa kule Naivasha. SK Macharia akawaambia hii register inakuanga fake. Hamkungoja amalize kuongea, mkamrushia mikono. Juu nyinyi watu hampendi kuambiwa ukweli. SK Macharia jana alituambia ukweli. So ile kitu mimi nataka kuambia, nyinyi wenyewe ndio mmekuwa mkijiangusha, si wa Kenya.
Wanauza.
Nyinyi wenyewe ndio mmekuwa mkiuza hii kiti. Asanteni sana.
Haya, nachukua namba.
Yeah.
Nachukua namba.